Allah anasema thumma, kisha innakum ayuha dhaluna, enyi wapotevu wa kuacha uongofu, almukadhibun, ambao mnakadhibisha kufufuliwa, la akiluna min shajarin min zakum, mtakula ukiwa kwenye moto, mtakula mti wa zakum. Mti wa zakum ni mti ambao ni wenye miba mno, ni mti ambao hata wasfu Allah tabaraka wa taala aliusifu mti huu ni wasfu wa kutisha. Adhalika khairun nuzlan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli jahim tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun. Hata wasifu wake Allah aliusifu mti huu ni mti wenye kutisha ambao ndio itakuwa ni chakula cha watu wa motoni. Watakula kwa sababu watakuwa na njaa iliyopitiliza. Jana tulizungumza kwamba peponi watu hawatakuwa na njaa wala hawatakuwa na mbivu, si ndivyo tulivyozungumza? Allah tabaraka wa taala akaondolea shida zote walizokuwa wakiwa nazo katika ulimwengu. Mojawapo ni kusikia njaa, hiyo ni shida. Mojawapo ni kusikia kiu, hiyo ni shida. Lakini motoni shida hizo zitakuwepo. Watu wa motoni watasikia njaa mno, watu wa motoni watasikia kiu mno. Watakaposikia njaa, basi chakula chao itakuwa ni shajaratu min zaqum. Adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum. Je, hayo mema yote ambayo wamefanyiwa watu wa peponi ni bora, ni makaribisho bora, au makaribisho bora ni mtu kukaribishwa na mti wa zakum? Innaha shajaratu inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin. Allah anasema sisi tumeufanya mti wa zakum ni mtihani mkubwa kwa watu madhalimu watu walioingia motoni. Ameufanya ni mtihani mkubwa. Innaha shajaratun takhruju fi asli jahim. Huo mti wa zakum ni mti ambao umemea katikati ya moto, ni mti ambao umemea katikati ya moto. Sasa wewe angalia mwenyewe, moto kawaida yake ni kuunguza, tumeelewana eh? Na mti kumea kwake ni kupata maji, lakini kwenye shimo la moto hakuna maji, lakini mzakumu umenawiri. Allah anasema inna ja'alnaha fitnatan. Zingatia hapo, huo ni mtihani, sio mti wa kawaida, huo ni mtihani. Allah anasema innaha shajaratun takhruju fi asli jahim, huo mti wa zakum shina lake liko katikati ya moto wa jahim. Tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, miche yake na matunda yake ni sawasawa na kichwa cha sheitani. Tulizungumza siku moja hapa habari za ya aya hii, tulisherehesha vizuri kidogo, singependa tuirudie. Allah mti huu matunda yake ameyafananisha na vichwa vya shetani. Mshaona kichwa cha shetani ha? Lakini kwenye nadharia yako, kwenye mtazamo wako wewe wahisi shetani kichwa chake kikoje? Eh? Kama tutapa karatasi hapa mchore shetani, kila mmoja ataleta shetani lake hapa, mwingine na mapembe kichwa chake, mwingine meno yako kwenye utosi, mwingine ili mradi tu, japokuwa hujamuona shetani. Na ndio tulisema siku ile Kwenye aya hii Allah amefanya tashbihi majhuli bil majhuli, ambayo sio katika lugha ya Kiarabu. Kufanya tashbihi kwa kitu kisichojulikana kwa kisichojulikana. Tashbihi katika lugha ya Kiarabu kinafanywa tashbihi, kinafananishwa kitu kisichojulikana kwa kitu kinachojulikana. Unaposema Muhammadun kalbaqara, Muhammad kama ng'ombe, tumeelewana eh? Yawezekana huyo unamuelezea Muhammad, kuna mtu amjui, kwa hiyo ataangalia ng'ombe ili amjue Muhammad alivyo. Kuna sifa wanashirikiana na ng'ombe. Muhammadun kal asad, lakini Allah anasema taluha kaannahu ruusu shayatin, matunda yake huo mzakumu. Nani ameona tunda la mzakumu? Eh? Hakuna hapo aliona, ni majhuli. Ruusu shayatin, ni nani aliona kichwa cha shetani? Hakuna, ni majhuli. Kwa hiyo ni tashbihi majhulu, tashbihu majhulin bil majhul, kufananishwa kitu kisichojulikana kwa kinachojulikana. Lakini hajulikani sheitani kwa kuonekana, ni majuhuli sheitani kwa kuonekana, lakini ni maalumu sheitani kwa nadharia ya kila mwanadamu. Mwanadamu yote, hata mtoto kumwambia shetani huyo, atakimbia, na hajamuona babake, hajamuona shetani, mama yake, babu yake hawajamuona shetani. Lakini hata kitoto kidogo ukiambia shetani huyo, kashajenga nadharia kwamba ni kitu kibaya, kina mandhari mbaya. Kwa hiyo pamoja ni majhuli fi dhahir, lakini fi nadharia wanadamu wote wanahisia kwamba shetani ni kiumbe chenye sura mbaya. Ndivyo ilivyo mti huu wa zakumu ambao ni chakula cha watu wa motoni. Allah anasema fa innahum la akiluna minha famaliuna minha albutun, wao wakisikia njaa mno ndio watakula huo mzakumu na utakuwa ukinenepesha matumbo yao. Ya, wanajaza matumbo lakini hamna faida. Allah amesema katika surati Al-A'la, la yusminu wala yughni min juu, hakinenepeshi chakula hicho wala hakiondoshi njaa. Ni adhabu kule kula kwake mzakumu pekee ni adhabu, sio kama mtu anapokula chakula cha kawaida ambacho ataingiza vitamins, ataingiza proteins, atajenga mwili, ataondoa njaa. Lakini mzakumu Allah anasema famalikuna minha albutun, watajaza matumbo tu, lakini njaa iko pale pale. Njaa ikiwazidi wanakula tena, njaa ikiwazidi wanakula tena.